Sasa imagine leo WAMJOMBAZ na Jombaz na WAMJOMBAZ wake wameletana tayari, kwa sababu WAMJOMBAZ analalamika kuwa Jombaz anataka aisaidie familia yake. Yaani Jombaz ikija katika suala la kusaidia familia yake yuko haraka sana, very fast, very active, lakini ikija katika upande wa kina WAMJOMBAZ ako reluctant. Yani anajivuruta vuruta. Yani mpaka mara zingine nasema, namuuliza, kwani kwenu hakuna watoto wa kiume pia? Imagine Jombaz huyu anauliza mkewe WAMJOMBAZ, kwenu hakuna watoto wa kiume nako? Maana mimi ni wa kiume, kule kwetu tunaangaliwa, so pia wenu kama wako wa kiume nao ni waangalie kwao. WAMJOMBAZ anahisi ya kwamba ni kudhalilishwa, kwa maana wote ni watoto wa hizi familia zote mbili, kwa maana wamekuwa kitu kimoja. Sasa tayari ni mgogoro huo umeshawapata. Sijui rafiki utawaambia vipi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba WAMJOMBAZ hafurahiki hii tabia ya Jombaz. WAMJOMBAZ anataka Jombaz akishughulikia kwao 100%, ashughulikie pia na kwa kina WAMJOMBAZ 100%. Si we are one. Si ukienda kwetu unaitwa mwana wetu, na mimi pia nikienda kwenu ni mwana wao. Hasa mbona wewe huku unaitwa mwana wetu na you are not doing like mwana, unajifanya huko hivyo wewe si kwenu. WAMJOMBAZ hapendi hiyo tabia. Ama mnadhani WAMJOMBAZ is asking a lot? Mimi sidhani. Kwa maana kama tunaitwa wana wetu kote kote, ukikuja kwetu kwanza watu wanakusherekea, unachinjiwa sijui ni kuku, unachinjiwa sijui ni nini, ni kwa sababu wamekutambua. Sasa wewe utajifanya ati mgeni mgeni kule sio kwenu mpaka lini? Baba, beba majukumu. Kama kule kwetu kuna nini kuna nini, beba.